Bwana, leo kwenye Spotlight story ya kwanza ambayo tuko nayo ni kutoka kwa BILLNASS. BILLNASS anakuambia ya kwamba tangu ameanza kuachia mziki amekuwa akiachia ngoma fulani hivi ambazo zinaeleweka. Yaani katengeneza hit song nyingi sana, ila ana mpango wa kufanya jambo ambalo litakuwa ni kubwa zaidi ya hayo ambayo mlishawahi kuyasikia. Kupitia Insta story yake siku ya jana aliandika ya kwamba ligi ndogo, Chafos, Mazoea, Bugana, Utaonaje, Puu, Maokoto, Komela, Party, Number 1, Bia Nyama, Tagi Ubavu, Umeatimba, Funga Geti na nyingine zote ambazo umewahi kuzisikia nimeshiriki au nimeshirikishwa au ni yangu, zote hizo sio kali na sijawahi kutoa ngoma kali wala hit toka nianze mziki. Kwa mara ya kwanza nitatoa smash hit tarehe 30 mwezi huu, next week. Yani inamaanisha wiki hii hapa siku ya Ijumaa. Anasema mabosi, hii ngoma ndo itakuwa hit ya kwanza Tanzania ambayo itakaa kwenye chat zote duniani hata kwa miaka miwili. Anasema naomba mniazime dunia tarehe 30 na nina matumizi nayo, hata kama unataka kutoa movie subiri ili dubwana lina mionzi. So yeye ametuambia tu ya kwamba hizo zote ambazo unazijua ni kubwa kutoka kwake, basi sio kubwa kwa sababu binafsi anaona hajawahi kutoa kitu ambacho ataenda kukitoa tarehe 30. So mimi na wewe hatujui ni nini, ila inaonekana kuna moto mkubwa sana unakuja. And of course BILLNASS waga sio mtu wa kujisifia sana when it comes to kazi. Kwa hiyo ambavyo anaamua kusema hivyo inabidi tukae macho, kwa sababu it looks like atakachokuja kukifanya kitakuwa ni cha tofauti sana. Na hiyo hiyo jana akashare na sisi, kuna promoter alikuwa amemtafuta tayari, kashambook kwa ajili ya show kabla hata hajaisikia hiyo ngoma. Lakini kwenye utani wa hapa na pale yeye na Idris mnajua kwamba ni watani siku zote. So Idris Sultan akawa amepost hiyo posti kwenye Insta story yake na kusema kwamba hiyo siku ikifika yuko tayari kuachia hata connection yake Idris, ili tu BILLNASS asiweze kutrend kwa sababu inaonekana amebook hiyo siku mapema sana. Anyways, hebu niambie unafikiri hiyo ngoma itakuwa ni kali kiasi gani and ni ngoma gani ya BILLNASS ambayo alishawahi kuitoa na wewe binafsi unaona kwamba ni hit song ya muda wote na kwa namna moja ama nyingine hajawahi kabisa kutoa ngoma nyingine ikaifunika hiyo ambayo unaamini ilikuwa kali zaidi kutoka kwa BILLNASS?
Spotlight.